Yesu.
Amen.
Karibuni mara tena. Natamani sana watu wa Mungu niweze tu kualika kwa ajili, niwakumbusheni mara tena kwa ajili ya ibada za meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibada ya meza ya Bwana ambazo zinaanzia tarehe 8 mwezi ujao, mwezi huu wa 7. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio mwezi wa 7 ushafika. Mwezi wa 7 siku ya Tuesday, kushinda ni siku ya kesho Sunday na siku ya Monday. Kuanzia siku ya Tuesday tuko hapa hapa kwa ajili ya ibada ya meza ya Bwana. Watu wa Mungu wanasema kwamba ambapo Yesu ako tu na anatawala na anaponya tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yuko hapa katika uwanja huu, na moja kwa moja mimi husema ya kwamba ibada hizi ni za Yesu Kristo, sio zangu mimi Damaris. Ningekuwa nikupenda kwangu mimi, wanasema ya kwamba ningekuwako katika kazi zangu na kwingine tu nikifanya kazi zingine, lakini Yesu Kristo alivyoniita akanipatia madhabahu haya, madhabahu haya Newlife church NairobiAltar, ndiye ambaye ameniwezesha na ibada hizi ni zake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema ya kwamba kazi ya Mungu ni yake, na wacha Mungu abakie kwa Mungu, na mahali Yesu hapo atabakia kwa hapo, atabakia kubadilisha maisha ya watu wake, na atabaki akiponya na akikomboa watu wake tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo sio mengi tu, wanasema kwamba jamani, ukiyapata yatumie ni kwa ajili ya kazi ikubadilishe wewe, sababu Mungu hufanya kazi yake madhabahuni pake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko hapa katika uwanja huu, yuko hapa Korompoi, yuko hapa kwenye madhabahu ya Yesu Kristo alionipa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Newlife church NairobiAltar ni ya Yesu Kristo. Mimi husema ya kwamba mimi nilikuwa na maisha yangu, nilikuwa na biashara yangu tu, lakini Kristo Yesu aliponiita akanifanya mimi vile nilivyo, akanipatia madhabahu. Wanasema jamani, Mungu mchagua mpendaye tu kwa ajili ya kazi yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, nipatie nikae chini. Sikia, ibada ya meza ya Bwana tarehe 8 siku ya Tuesday mpaka tarehe 13 siku ya Sunday. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niko hapa katika ibada, nikiwa hapa kwa ajili ya kuwapatia mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibada hizi ni za Yesu Kristo. Ingekuwa ni mapenzi yangu, wanasema kwamba jamani, ningekuwa tu kwingine nafanya kazi zangu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu haya ni yake, na walikeni tu katika ibada hizi yeyote na popote pale ulipo ulio na matatizo yako, jamani, fika katika ibada za meza ya Bwana, utumie mwili wake na damu yake, upone wewe, ukombolewe wewe, ndoto ya Yesu Kristo akuondolee na akufanikishe. Usiye na kazi akupe kazi, uende ukatawale tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaniambia kitu kuhusu ibada hizi za huu mwezi wa 7. Ni nambari ya Mungu, namba 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaenda kupata pumziko ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atakupumzisha na matatizo yako na laana za kwenu, atakukatanisha na minyororo ya kwenu, atakupumzisha na maumivu ndani ya mwili wako na magonjwa ya mauti. Yesu Kristo ataondoa tu kupitia kwa mwili wake na damu yake. Akaniambia jamani, mutatawala yeyote ambaye atafika kwenye madhabahu haya atatawala na atatawala vile madhabahu inavyotawala na atapata pumziko. Namba 7 and number 12. Hizo ni nambari mbili Yesu Kristo aliniambia kwamba anataka kuzifanyia kazi kwenye madhabahu haya yake kuanzia mwezi huu. Mwezi huu. Ibada ya meza ya Bwana mwezi huu wa 7 sio ibada za kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ibada za Yesu Kristo. Yeye ndiye ambaye anafanya ibada hizi, yeye ndiye anayewapatia mwili wake na damu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye uko na magonjwa yako, jamani, fika kwenye madhabahu haya. Yesu Kristo muone akikuponya tu mwenyewe. Atakuponya mwenyewe. Utumie hicho kipande cha nyama ya mwili wake na hicho kikombe cha damu yake, hautakuwa wa kawaida tena. Mimi nakuhakikishia mtu wa Mungu, pale ulipo uko na magonjwa yako, wewe fika hapa. Uliye na matatizo ya ndoto mbaya, wewe fika kwenye madhabahu haya. Uliyelaaniwa na laana za kwenu, Yesu wako hapa tayari anakungoja. Wewe fika, akufute hizo laana zote, akuondolee laana zote, akupe jina uliyekataliwa tu, akuheshimishe uliyekosa heshima, akupe kibali usio uliyekosa kibali, uende ukakubalike tu kazini. Unayeshika biashara inakosa kuwa na uzao na mapato, ipate mapato na uzao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibuni sana. Ibada hizi nazifanyia hapa kwenye madhabahu ya Yesu Kristo alionipa.
Koroboi Kitengela. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ifika Kitengela pande gari zinaweza inaenda mahali inaitwa Korompoi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shuka katika stage ya pikipiki pale, sema unataka kwenda Korompoi Primary School. Ukifika kwa junction, jamani, uliza kanisa iko karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Just turn left side kwa junction ya kuingia Korompoi Primary School, kanisa iko hapo. Ukifika hapa kanisani, Mungu wako hapa katika uwanja huu. Wanasema kwamba jamani, Yesu amejaza nyota zake katika uwanja huu, amejaa uhai wake umejaa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliyelemaa fika, utatembea tu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye ambaye anaponya, sio mimi.
Amen.
Ananitumia mimi kama mwili kunena na watu wake, kufikia watu wake, kuwakomboa na kuwaponya. Karibuni uliye na ndoto mbaya, we karibu tu, we fika. Madhabahu ya Mungu si mengi chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Ni adimu sana, na ukiyapata yatumie, yakuponye, yakukomboe, yakubadilishie maisha wewe ambako hapo uliko nyumbani. Ambapo unaniangalia katika YouTube, Bwana Yesu anasema kwamba jamani, si muko katika YouTube, umekuwa mkipona pale, fikeni kanisani, fikeni kwenye madhabahu haya. Mungu wa mbinguni awaongezee na zaidi, awaponye, awafungue yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ajipatanisha na madhabahu haya, Mungu wa mbinguni atakutendea kile ambacho wewe unaona pale. Mtu wa Mungu, watu wakishuhudia, njoo hata na wewe pia Yesu akupe ushuhuda, akutendee kitu chema. Kanyanga tu uwanja huu, fika kwenye madhabahu, tutumie damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Yesu atufungue sote, atutajirishe, aondoe masikini, aondoe laana, aondoe utasa, akuponye magonjwa yako, mtu wa Mungu. Kansa Yesu aondoe, aondoe yote na akuvishe yake mema. Mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo haina magonjwa. Yesu yuko hapa kukuondolea magonjwa. Mwili wa Yesu Kristo na damu yake hauna ulemavu. Ataokota hivyo vyuma na huo ulemavu wako, atakuponya na atakuweka huru tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa naongojea, niko hapa naongojea. Fika uliye na matatizo yako, uniachia matatizo yako wewe mtu wa Mungu, wewe uende na uzima wa Yesu Kristo. Fika na magonjwa yako, niachie magonjwa, enda na uzima na uhai. Fika hapa uliye na ulemavu, niachie hizo vyuma, wewe nenda ukikanyanga ukitembea. Fika hapo uliye na magonjwa ya kizazi na uzaa ambao umejaa kwenye miguu na mwili wako, Yesu Kristo, niachie toa matatizo yako, enda na uzima na uhai na uzima na nguvu za Mungu zikikuja, uking'aa kama jua tu, uhai wa Yesu Kristo ukiwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibuni sana watu wa Mungu, niko hapa nawangoja, niko hapa nimeandaa meza, mwili wa Yesu, damu ya Yesu, nyama, kipande cha nyama ya Yesu Kristo na damu yake, ufanane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana, karibu sana kwa jina la Yesu Kristo. Niko hapa nakungojea kuanzia tarehe 8 siku ya Tuesday mpaka siku ya Sunday tarehe 13. Tuko hapa, fika uliye na matatizo yako, utayaniachia hapa, wewe utaenda ukiwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Karibu sana, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.